Miongoni mwa faida hasa za kuongeza wake, kwanza ikhtilafu tabi'ati ar-rajuli 'anil mar'a. Faida ya kwanza huwa inapatikana tofauti ya tabia ya mwanamume na mwanamke. Tunafahamiana vizuri? Farrajulu aktharu talaban liluntha fil ghalib, mwanamume huwa ni mwenye kumuhitajia mwanamke sana kuliko nani? Kuliko mwanamke. Wa musta'idun liada'i an-nasli tuyala hayati, lakini mwanamume ameumbwa kwa ajili ya kuandaa kizazi katika uhai wake wote. Waswahili wana maneno yao huwa yana maana, wengine wanabeba tu juu juu, wanakwambia ng'ombe dume hazeeki nini? Hazeeki maini. Hii ina tafsiri pana. Inawezekana mtu wa miaka 50 akaoa binti wa miaka 15 na akaishi naye vizuri na unyumba ukaendelea na watoto wakapatikana, lakini hilo kwa mwanamke ni muhali. Allah hakumuumba hivyo. Kwa miongoni mwa faida za taadudi zawjat, kwanza ni kutofautiana tabia za kimaumbile za mwanamke na mwanamume, kwa sababu mwanamume anamhitaji mwanamke zaidi kuliko mwanamke, lakini mwanamume anahitajia kizazi kwa muda mrefu, isipokuwa mwanamke takunu musta'iddan lidhalika ila sinni 50. Mwanamke anakuwa amejiandaa kizazi mpaka miaka 50. Tena siku hizi hata 50 hawafiki. Miaka 50 shughuli imeisha, wanataka kumtoa roho tu. Sawa? Umri elekezi wa serikali ni miaka mingapi? Takriban 39 kama sijakosea. Kwa hiyo umeweka limitation hapo. Sawa? Sasa hivi akifika 40 tu mapema, habari ya kuzaa tena hakuna. Zama kwanza zimebadilika, vyakula sisi tunakula vyakula vilivyojaa kemikali, lakini udongo huu sio udongo wa zamani, yani mazingira yameshabadilika. Kuna sababu nyingi mno. Wa baadaha, Sheikh asema baada ya hiyo miaka 50 yanqati damu haidhiha, ile damu ya hedhi wakati mwingine inakata, anakoma kabisa, miaka 50 haingii katika ada yake. Watanadimu buwaidatu tanasul, yale mayai ya watoto yanafanya nini? Yanaondoka, yanakosekana, hayapo tena, mwili hauzalishi. Sawa? Sasa Sheikh anasema ikiwa mwanamke katika hali hii, akiwa katika hali hii mwanamke huwa anashindwa kutekeleza ule uwajibu na wadhifa wa kinyumba nyumbani kwake, kama vile kuzaa, kama vile kumtosheleza mume wake. Famadha yasna? Haya, mwanaume afanye nini? Atafute mchepuko eh? Haiwezekani. Sheikh anasema wa halil afdal an yadhumma ilayhi halilatan ta'ifu nafsahu wa tahsunu farjahu am yattakhidha khalilatan fil haram. Lipi bora ikiwa mwanamke ana mazingira hayo? Lipi bora kwa mwanamume? Atafute mke atakayekuwa naye ni stara wa kukidhi mahitaji yake na apate stara ya kutokuwa mzinifu, au atafute mwanamke akazini huko nje? Kipi bora? Kipi bora? Kuoa. Na wanawake wengine Allah waongoze kwa kutokujua, wallahi anaweza akakaa nyumbani kwake, mume wake ana michepuko mpaka mitano, wala hata mshipa wa shingo haumchezi, eti kwa sababu yuko huko nje. Lakini akisikia ndoa tu shetani anampanda kichwa, anasimamisha vita, kwa nini kaoa? Lakini mume wake anachepuka huko nje huko, ana mashangingi huko kila kona, yeye ametulia wala haoni taabu, ila akisikia tangaza ndoa anaona shida. Huyu sio kupotea huko. Mnajua niwapeni siri, unafikiri kwa nini huko haumii kichwa alafu kwenye ndoa anaumia kichwa? Mnajua? Mnajua? Ngoja niwaambieni siri. Wanawake wengi Allah waongoze. Siri kubwa, siri kubwa anachofikiria yeye, wanawake wana tabia ya kupigia hesabu wanaume kutangulia kufa. Yaani hakwambii tu, atakwambia I love you so much, lakini anacheki una nyumba una gari, atavuta lini huo? Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, anafikiria watoto waliokuwa nao ni wawili, watatu, wanne, anacheki, anatazama, hapa tuko watatu sasa, kwanza mimi ndo mke peke yangu, akienda shopping viwalo vyote ni mimi hapa, tunajiachia. Sasa anakuja mwingine tena naye apate kile ninachopata mimi. Kama watazaliwa watoto pia, na hii mali ilikuwa sema ni watoto wangu, na wengine waje kurithi tena. Hao hayatamki, lakini ndio kinachozunguka kwenye akili zao pia. Ndio maana wako spidi sana kwenye maisha ya dunia, isipokuwa wale ambao Allah aliwarahamu na amewapa taufiki ya kuitambua dini na kuelewa wanatakiwa kuishi vipi katika hii dunia. Kwa hiyo ukishafikiria huko tayari anaanza shida, lakini anasahau kwamba wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna yeyote chochote kiumbe katika ardhi hii isipokuwa Allah ameshakiandikia riziki yake. Aje mke wa pili, wa tatu, ingekuwa imeruhusiwa na watano na wa 10, kila mmoja ingekuja na riziki yake, na hakuna chochote ambacho kingeweza kupungua katika kile kilichopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini moyo wa kutambua haya uko wapi? Hauwezi kupata moyo huu kama haturejea katika nukta ya kwanza. Lazima tuisome dini na tumuombe Allah tuafikishe katika hilo. Taib. Jambo la pili, faida ya pili katika kuongeza wake, tahsinu nafsi. Tahsinu nafsi ni kuilinda nafsi ya mwanamume. Sawa? Kwa sababu kuna wanamume wengine ambao walivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kimaumbile yao na nafsi yake hatosheki na mwanamke mmoja. Sisi ni watu wazima, mnaja kusema mengi yanafahamika hayo. Allah kaumba wanadamu na kila mmoja na maumbile yake. Kwa hiyo unamkuta mwanamke mmoja afanye nini? Hamtoshi. Tena Sheikh anasema, kataja faida, wala siyaman fi ba'd almanatiq alharra, hasa hasa kwenye ile miji ya joto, hasa hasa kwenye miji ya joto. Kazi kwenu wanasayansi na watafiti, sawa? Kwa mwanamume akiwa na maumbile kama haya, badala ya kutafuta mwanamke akafanya naye uchafu, ni aula akafanye nini? Akaoe. Faida ya tatu miongoni mwa faida za kuongeza mke ni ili kupata kizazi, dhuria. Inawezekana ukawa na mke ambaye tayari ni aqima. Aqima ni mwanamke ambaye ni tasa. Tasa haina maana kwamba haolewi. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u adh-dhukura au yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ndio ambaye anamiliki vilivyomo mbinguni na ardhini. Yahabu liman yasha'u inatha, Allah humpa anayemtaka watoto wa kike. Kuna mwingine amepewa na Allah watoto wa kike tu, kila akitoa wa kike wa kike wa kike wa kike. Wa yahabu liman yasha'u adh-dhukura, lakini wakati mwingine anampa anayemtaka watoto wa kiume, ni wa kiume wa kiume wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au mwingine anampa wa kike anampa wa kiume, anachanganya. Wayaj'alu man yasha'u aqima, lakini Allah humfanya tasa, humfanya ngumba yule ambaye anayemtaka. Na tasa hii sio mwanamke peke yake, pia hapa shaka ametaja mfano wa mwanamke tu, lakini wako wanaume pia wenye maradhi kama haya. Lakini mara nyingi kwa sababu mwanamke anabeba mimba ametajwa huyo. Kwa inawezekana mwanamke ni aqim, hazai tena, ni tasa, la talid, au maridha, au mwanamke ni mgonjwa, maradhan la yurja shifauha minhu, ugonjwa ambao hatarajiwi kupona. Mwanamke mwingine yupo kitandani, yuko hoi, hilo tendo la ndoa kupatikana haiwezekani kwa afya yake. Bado mwanaume akitaka kwenda kuoa ndio pressure zinaamka pale, utaniua mimi, utaniua, utaniua. Unamkuta mwanaume anateketea, anakufa, anaumia, kumwenda kumwasi Allah ni ngumu. Wewe mwanamke utakufa ovyo, wewe utakufa na laana. Sisi tunafahamiana vizuri. Kwani wewe hujioni kabisa kwamba humtoshelezi mume wako? Huoni kwamba unaugua, una maradhi hapo ulipo, tena hiyo ibada haipo? Kwa hiyo wakati mwingine mwanamke ana maradhi kama hayo. Sasa yeye anachukulia kwamba ndio fimbo sasa. Kwa hiyo umeniona kwa sababu ndio nimeugua hivyo atakuwa mke mwingine, sio? Lakini yeye anasahau. Interview, yeye anasahau kwamba mimi wewe unaugua, wewe unaugua, mke wangu nakupenda, lakini sasa kuna mambo ambayo yamekosekana kwako. Haya siwezi nikastahimili, nitamuasi Allah. Ili niendelee kukupenda na kumtii Allah, ni lazima niingie katika hili. Yeye anaona kwamba wewe kutokuoa ndio kwamba unampenda. Na mwingine pia mwanaume hivyo, mke wangu mimi nakupenda, sasa unaona umeugua, lakini mimi sitafuti mke mwingine, nakupenda wewe. Mapenzi ya utapeli ya kisanii haya. Lakini wakati huo sikiliza vizuri wanamume, hii ni haki yako wewe kwa kuzingatia maslahi yako wewe. Mwanamke kwenye maslahi yake yeye huwa harudi nyuma. Tapeni mfano mdogo tu, nisirudi nyuma sana. Huko kitandani, ya Allah, subhanallah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah. Anakuja pale, pole mume wangu. Ukipata nafuu kidogo tu, asante. Baba fulani, sasa tunakula nini leo? Uwezi ukachachamaa ukasema huna akili nini? Mimi niko hapa nitatafuta. Atakwambia muhali pia. Sasa nikamuulize nani? Si ndio hivyo? Akijua kwamba hii ni haki yake, ni wajibu wako. Na wewe pia utatakiwa kusimama kwenye wajibu. Basi mkiajua haya wala hakuna shida. Almuhimu, faida ya tatu, ya nne miongoni mwa faida za kuongeza wake, inawezekana kuongeza mke ikawa takriman li ihda alqaribat. Kuongeza mke inakuwa ni kwa sababu ya kumkarimu mmoja katika wale watu wa karibu, au dhata rahimi allati mata zawjuha. Inawezekana kuongeza mke ni kwa sababu ya kumkirimu mtu wako wa karibu.
Ukaenda kuoa kwa mtu wa karibu ambaye unamfahamu takriman lahu, au ikawa sababu huyu unayemuoa mata zaujuha, mume wake amekufa, lazima aolewe. Nyie wanawake mnamsimamisha shilingi kwamba hamtaki wanaume waoe wake wengine pia. Haya, huyu aliyefiwa na mume wake ataolewa na nani? Usiangalie upande mmoja. Inawezekana wewe leo upo katika ndoa, kesho inawezekana ukafiwa na mume na wewe usiolewe sasa, kwa sababu ulikuwa unapiga vita, na wewe usiolewe. Kwa inawezekana kuoa kwa mwanamume ni kwa sababu ya kumkirimu mtu wa karibu, umeishi naye vizuri, labda takuishi kwa wema, stara katika maisha ya ndoa, au mtu ambaye amefiwa na mume wake, au ambaye ameachwa, kwa sababu kwenye ndoa kuna kuachana. Sawa, kilomita zinapofika mwisho, sawa, zimeisha hapo, haiwezekani kuongezeka. Allah hajatufanya sisi tung'ang'aniane tuane roho. Maslahi yameisha, wewe chukua zako na mimi nichukue zangu. Huyu ukimwacha ataolewa na wewe uliacha utafanya nini? Utaoa, maisha yanaendelea mpaka mnakufa. Hatuna sisi fi dunia wal akhirah. Sisi tunafahamiana vizuri. Sasa inawezekana ukamwacha wewe kwa sababu fulani, akaolewa na mwingine kwa sababu fulani. Inawezekana usimpende kwa sababu fulani, akapendwa na mwingine kwa sababu fulani. Kwa hiyo miongoni mwa hikma za kuoa mke pia zaidi ya moja katika faida za nne ni kwa wao waliofiwa na ume zao. Kuna wale walioachwa na ume zao wanaolewa. Tunafahamiana vizuri eh? Na wanawake washike maneno haya tu, kama atadinu tudanu. Wewe kama umefiwa na mume, sawa, mwenzako kafiwa na mume, anataka stara ya kuolewa, na wewe unaweza ukafiwa na mume. Kama ameachwa, na wewe unaweza ukafanya nini? Ukaachwa. Kwa hiyo na wewe usiolewe. Hasa kwenye kuolewa huwezi ukapanga sasa. Au ndio lazima kwamba ukifiwa na mume lazima uolewe na mwanamume ambaye hajaoa, na ukiacha lazima uolewe na mwanamume ambaye hajafanya nini? Hajaoa. Sio hivyo. Kwanza kwa taarifa yenu wanawake, msikilize vizuri. Wanawake ni wengi mno. Tunafahamiana vizuri. Fanya sensa. Ilifanyika sensa imepita hapa, ikaonekana nyumba nyingi zina wanawake kuliko nini? Kuliko wanaume. Lakini wanawake wengi ambao hawajaolewa ni wengi. Sisi tunafahamiana vizuri. Wana mahitaji, wanakula, wanashiba, wana mahitaji ya kimwili. Haya mahitaji wanayapata wapi kama sio stara ya kuolewa? Likikosekana hili, maana yake wataingia kwenye kumwasi Allah. Na halitopatikana hili kwa kung'ang'ania kila mmoja kuwa na mke mmoja tu. Lazima watu wafanye nini? Almuhimu, hiyo ni faida ngapi? Faida ya nne. Sawa. Faida ya tano ni kwamba kuongeza wake ndiyo tiba na suluhisho pekee kwa wale wajane na kwa wale ambao walioachwa. Ni faida hata kufanana na hayo ambayo niliyataja, na kuwahifadhi kutokamana na uzinifu. Lakini pia kuongeza wake ni tiba kwa wanawake walioachwa na wanawake wajane, ni tiba ya kijamii. Kuna maradhi ya kijamii ya kisaikolojikal ambapo tiba yake ni lazima mwanamke waolewe. Na mimi sitaki kusema mengi hapa, yako wazi pia. Wale wazee wanajua, wale wenye kulea mabinti au wale sisi walimu tunajua unalea mabinti au unasomesha huko, walimu wa mashuleni au wapi, au mwenye watoto watatu wangapi, vikiwa ni vidogo hivi hutaona changamoto zake. Subiri tu miaka 9, miaka 10, 11, wao watatu wawili wangapi hapa? Ndio maana Allah, Mtume akaelezea malipo makubwa mno kwa yule atakayewalea mabinti vizuri akawasimamia mpaka wakaolewa, ni wawili au watatu, ana daraja kubwa, kwa sababu ni changamoto, ni pasua kichwa, wanakabiliwa na fitna mbalimbali, mawimbi ni mengi, stara yao hakuna zaidi ya kuolewa. Lakini leo tukageuza mambo. Leo tukageuza nini? Unakaa na binti yako miaka 9, 10, 15, 20, unamuona mdogo, eti unamwemelea, anakula, anavaa na nini. Hicho ni chakula cha mwili unampa. Hivi vyakula baada ya kuingia kwenye mwili vinaenda wapi? Ana haja ya kibinadamu. Wewe usipomtafutia stara unamfungulia mlango wa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo changamoto na fitna ni nyingi barabarani. Akitoka kila kona kuna vijana wahuni, kila sehemu kuna vijana wa TBS wa viwango. Akisalimika na mshale huu amekutana na mshale huu, akikutana na huu amekutana na huu, ambapo haiwezekani kupatikana salama zaidi ya kupata stara. Tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo kuna faida za kiafya na za kijamii na za kisaikolojikali kwenye kuingia katika ibada hiyo. Tayib. Baada ya kusema hayo, nitamalizia kwa kusema maneno yafuatayo. Kwa sababu hizi na zingine ambazo sikuzieleza, ikawa jambo la kuongeza wake ndiyo jahazi pekee la uokovu. Jambo la kuongeza wake Ndiyo jahazi na meli pekee ya uokovu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ndani ya Uislamu ili kuja kumaliza matatizo ya wanawake. Matatizo ya wanawake hayaishi isipokuwa kwa kuongeza nini? Wake. Halafu tambihi nyingine pia, mwanamke mwenye akili ni yule ambaye atajipamba tabia yake na wivu wake katika kusarenda kwenye yale ambayo Allah ameyaamrisha. Huyo ndio mwanamke mwenye akili. Mwanamke yoyote anayepinga la ibada kwamba ni sehemu ya wivu, huyo ana kichaa, si ana akili. Intabihu. Mwanamke mwenye akili ni yule anayesarenda katika tabia yake na maumbile yake na wivu wake kwa kukubali yale ambayo Allah ameyaamrisha hata kama yanamuuma. Naposema hivi sio kwamba mwanamke eti ni maumbile ya kutokupenda hilo, lakini kwenye kuridhia ndio unapatikana nini? Uchamungu wake. Kwa sababu uchamungu sio kwamba unapatikana kwa kufurahia yale unayopenda katika nafsi. Unapatikana kwa kukubali yale ambayo nafsi haitaki, nafsi inauma, lakini unasema potelea mbali, kwa sababu ni agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nitajikaza tu, na utazoea. Kwani wewe mwanamke usilitaka hilo, wewe ni nani kati yako wewe na wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Una ubora gani kuliko ubora wa wanawake wa Mtume? Una uchamungu gani kuliko wake wa Mtume? Una wivu gani kuliko wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kama waliweza na wewe unaweza, lakini pia Allah ameshasema, tumeeleza hapo, hawezi akaelekeza jambo ambalo mwanadamu haliwezi. Tunafahamiana vizuri eh? Mimi naomba niishie hapa, nimeongea vya kutosha. Nitakomea hapa kwa muhadhara wangu leo hii biidhnillah. Nadhani kwa hayo machache, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa wenye kusikia na kufanyia kazi. Hayo nimeyataja ni sehemu ndogo sana katika yale niliyokuwa nimeyakusudia, lakini wanasema mala yudraku kullu la yutraku jullu, kwamba kile ambacho hakiwezekani kupatikana chote, basi kile kichache hakiwezi kuachwa, pia itabidi kipatikane hicho hicho. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya niliyasema yanifae mimi na nyinyi pia, ajalie hiyo ni sababu ya kutengeneza familia zetu na kuishi katika maisha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Nitaishia hapa, kesho biidhnillah tutaendelea darasa letu, lakini tutakuja na maudhui nyingine, si hii tena, na Allah akijalia tukipata fursa huko mbeleni tukiendelea kuwa pamoja tutaendelea kukumbushana. Allah Subhanahu wa Ta'ala akazirejesha nyoyo zetu na kutengeneza familia zetu kupitia hayo.